Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu Irani, sambamba na kulaani kitendo cha wanajeshi wa Israel kuvamia viwanja vya msikiti wa Al-Aqsa na kuvunjia heshima kibla cha kwanza cha Waislamu, amesisitiza kuwa utawala huo wa Kizayuni ni dhaifu na wala hauna ubavu wa kustahimili nguvu za mrengo wa mukawama wa Palestina. Hussein Amir Abdullahiani alisema hayo jana katika mazungumzo yake ya simu na Ismail Hania, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, na akasema Jamhuri ya Kiislamu itaendelea kuliunga mkono taifa la Palestina. Amesema hakuna shaka kwamba utawala wa Kizayuni umekuwa dhaifu mno na hauwezi kuzima mwamko wa wananchi wa Palestina na mrengo wa mukawama ambao umefanikisha operesheni za upanga wa Quds. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Iran ameeleza bayana kuwa hii leo mukawama upo katika hali nzuri kabisa, lakini utawala wa Kizayuni umedhoofika mno na Jamhuri ya Kiislamu Iran inaunga mkono kuundwa taifa moja la Palestina, mji mkuu wake ukiwa Quds. Waziri wa mambo ya nje wa Irani amesema kuvunjiwa heshima kibla cha kwanza cha Waislamu ni moja ya matokeo hasi ya kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala haramu wa Israel, na kuna wajibu wa kuliunga mkono taifa la Palestina ambalo limesimama kidete kulinda heshima na aiza ya umma wa Kiislamu. Kwa upande wake, Ismail Hania, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya Hamasi, amesema taifa la Palestina hivi sasa linakabiliwa na machaguo mawili: ama likubali kuwa kuyahudishwa msikiti wa Al-Aqsa au lipambane na utawala wa Kizayuni, na hakuna shaka wa Palestina na makundi ya mukawama yamehitari njia ya mapambano. Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana alikuwa na mazungumzo na makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris kwa lengo la kufufua sekta ya utalii nchini Tanzania na kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Kabla ya kufanya mazungumzo katika jengo la ofisi ya serikali la Eisenhower mjini Washington karibu na ikulu ya White House, makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris alibainisha wazi ajenda za mazungumzo, ambapo alisema ziara ya rais wa Tanzania nchini Marekani inatoa mwanya kwa Marekani kutafuta fursa za uwekezaji kwa kuzingatia kwamba suala hilo lina mahusiano na uchumi kwa ujumla na pia katika sekta ya utalii. Makamu huyo wa rais wa Marekani ameeleza kuwa ziara ya Rais Samia pia itahamasisha uwekezaji mpya wa karibu dola bilioni 1 kutoka kwa makampuni mbalimbali ya Marekani. Amesema ziara hiyo itachangia ukuaji uchumi wa Tanzania na wakati huo huo itasaidia kukuza uchumi na kuongeza ajira huko Marekani. Katika mazungumzo hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametilia mkazo jitihada zinazofanywa na nchi yake kwa lengo la kurahisisha ushirikiano na sekta binafsi. Amesema serikali yake kwa kushirikiana kwa karibu na sekta binafsi imeweka mazingira mazuri ili kustawisha sekta hiyo. Ameiomba Marekani kuzidisha ushirikiano wa sekta yake binafsi nchini Tanzania. Ombi langu la pekee hapa ni kuitaka serikali ya Marekani kuhimiza zaidi sekta binafsi kufanya kazi nasi, amesema Rais Samia akimwambia Kamala Harris jijini Washington DC siku ya Ijumaa. Mnaendelea kutegea sikio taarifa ya habari za ulimwengu kwa usiku huu kutoka idhaa ya Kiswahili Radio Tehran. Meli iliyokuwa imesheheni tani 750 za mafuta ya dizeli imezama leo Jumamosi katika ghuba ya Gabes katika ukanda wa pwani ya Tunisia. Msemaji wa mahakama katika eneo la Gabes nchini Tunisia, Mohamed Karai, amesema meli hiyo imezama leo asubuhi katika maji ya Tunisia na hadi wanafika eneo la tukio hakukuwa na uvujaji wowote wa mafuta. Amesema kamati ya kuzuia maafa ilipanga kukutana kuchukua uamuzi juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa haraka iwezekanavyo baada ya meli hiyo kuzama. Meli hiyo yenye jina la Selo iliyokuwa na bendera ya Equatorial Guinea ilikuwa ikitoka katika bandari ya Damietta ikielekea katika kisiwa cha Malta barani Ulaya wakati ilipoomba kuingia katika maji ya Tunisia jana jioni kutokana na hali mbaya ya hewa. Taarifa ya Wizara ya Mazingira ya Tunisia imesema kuwa meli hiyo iliyokuwa imebeba tani 750 za dizeli ilianza kuzama majini ikiwa umbali wa kilomita zisizopungua 7 kutoka pwani ya ghuba ya Gabes, ambapo chumba cha injini kilianza kujaa maji. Maafisa wa huduma za uokoaji wa Tunisia wamefanikiwa kuwatoa wafanyakazi 7 kabla ya kuzama. Wakati huo huo, Wizara ya mazingira ya Tunisia imesema wizara ya ulinzi, mambo ya ndani, usafirishaji na masuala ya forodha zinashirikiana kwa pamoja ili kuzuia maafa ya kimazingira baharini katika eneo hilo na kudhibiti athari zake. Wakati Russia inakabiliwa na vikwazo vya madola ya magharibi kutokana na operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine, bidhaa za mavazi ya kutoka Iran sasa zinatarajiwa kuchukua nafasi ya zile za magharibi katika soko la Russia. Kwa mujibu wa pendekezo la baraza la Russia la vituo vya ununuzi, nafasi ya mashirika ya mavazi ya nchi za magharibi ambayo yamejiondoa katika soko la Russia kutokana na vikwazo ilivyowekewa nchi hiyo kufuatia operesheni zake za kijeshi huko Ukraine inaweza kuchukuliwa na mashirika ya Iran, haswa yale yanayozalisha bidhaa za ngozi zikiwemo nguo, viatu na mifuko. Shirika la habari la serikali ya Russia TASS limeripoti kwamba mkuu wa kituo hicho Oleg Voteskovi karibuni hivi alikutana na wawakilishi wa vyama vya biashara vya Iran katika ubalozi wa Iran huko Moscow, ambako ilikubaliwa sehemu ya bidhaa za nguo za magharibi itachukuliwa na mashirika ya Iran katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Vosekosvi amesema katika taarifa kuwa Russia ina nia ya kukaribisha bidhaa za nguo kutoka kwa wazalishaji wa Irani, lakini kuna masuala kadhaa yanayopaswa kutatuliwa kabla ya uuzaji wa bidhaa za Iran kuanza rasmi katika maduka ya Russia. Amesema kama hatua ya kuanzia ya uuzaji bidhaa zinazozalishwa Irani, maduka 30 yamepangwa kuanza shughuli nchini Russia. Votiskovi amesema mashirika ya Irani yanataka kupanua biashara nchini Russia na kwamba kuna haja ya kuwekeza katika matangazo ya biashara ili kutangaza bidhaa mpya kutoka Iran. Mwishoni mwa mwezi uliopita, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov alisema Moscow na Tehran zitashirikiana ili kuzuia vikwazo vya magharibi. Irani pia imetangaza makubaliano ya ushirikiano na Russia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya sarafu za kitaifa katika biashara badala ya sarafu za kigeni, haswa dola na euro. Wataalamu wa biashara kutoka Iran na Russia walikutana mapema mwezi huu katika mji mkuu wa Russia, Moscow, kujadili na kuchunguza uhusiano wa nchi mbili na kuongeza ushirikiano wa kiuchumi wa pande mbili ili kusambaratisha vikwazo vya magharibi. Na mashirika ya kijasusi ya Marekani yamesema kuwa hayajapata ushahidi wowote wa kuthibitisha madai ya rais wa nchi hiyo Joe Biden kwamba Russia imefanya mauaji ya kimbari nchini Ukraine. Televisheni ya NBC imetangaza habari hiyo na kuongeza kwamba maafisa wa serikali ya Biden ndio waliotangaza kwamba ripoti za mashirika ya kijasusi ya Marekani yameshindwa kupata ushahidi wa madai ya rais wa nchi hiyo Joe Biden kuwa Russia imefanya mauaji ya kimbari huko Ukraine. Afisa mmoja wa kijasusi wa Marekani amesema katika ripoti hiyo kwamba mauaji ya kimbari yanajumuisha yale yaliyofanywa kwa nia ya kuangamiza kabila, kaumu au taifa fulani, lakini hadi hivi sasa hakujatokea kitu kama hicho huko Ukraine. Joe Biden alikuwa amesema katika mashambulizi yake ya maneno dhidi ya Rais Vladimir Putin wa Russia kwamba rais huyo amefanya mauaji ya kimbari. Alisema mashambulizi ya Putin huko Ukraine ni mauaji ya kimbari. Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Russia Kremlin, alimjibu Biden kwa kusema madai hayo yanatolewa ili kupotosha hali halisi ya mambo ilivyo huko Ukraine na ni madai yasiyo ya uwajibikaji na hayakubaliki kabisa. Kabla ya hapo pia, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwa amesema kwenye mazungumzo ya simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba Paris inapinga madai ya kuwekwa mauaji ya kimbari nchini Ukraine na haikubaliani na matumizi ya neno mauaji ya kimbari katika kadhia hiyo. Macron amekiambia kituo kimoja cha redio nchini Ufaransa kwamba sambamba na kuheshimu yanayojiri nchini Ukraine, lakini ninapinga matumizi ya neno mauaji ya kimbari. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu. Nawakaribisha sasa wapendwa wasikilizaji kutegea sikio uchambuzi wetu wa kisiasa ambao utahusu siku ya mukawama katika mwezi wa Ramadhani, irada ya Wapalestina ya kukabiliana na jinai za Wazayuni.
Siku ya Ijumaa alfajiri, askari wa utawala haramu wa Israel waliwashambulia Wapalestina ndani ya msikiti wa Al-Aqsa mjini Quds, ambapo zaidi ya waumini 150 wamejeruhiwa. Jinai hiyo imewapa Wapalestina irada ya kuimarisha mapambano yao dhidi ya adui mzayuni mtenda jinai. Hujuma hiyo ya wazayuni imekuja siku moja baada ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas kutoa wito kwa Wapalestina wajitokeze kwa wingi katika msikiti wa Al-Aqsa. Wapalestina waliitikia wito huo na Ijumaa asubuhi walijitokeza kwa wingi katika msikiti wa Al-Aqsa. Wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israel waliingia kwa wingi katika msikiti wa Al-Aqsa na kuwahujumu waumini waliokuwa wamefika hapo kuswali, ambapo wengi wamejeruhiwa. Swali muhimu la kujiuliza ni hili hapa kwamba je, ni kwa nini katika miezi ya hivi karibuni kumeshuhudiwa ongezeko kubwa la makabiliano baina ya Wazayuni na Wapalestina? Kwanza ni kuwa hatua ya baadhi ya nchi muhimu za Kiarabu ya kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala wa Kizayuni wa Israel imepelekea Wapalestina kupoteza matumaini ya uungaji mkono wa kigeni, na jambo hilo limepelekea waimarishe azma yao ya mukawama au mapambano katika kukabiliana na jinai za utawala wa Kizayuni wa Israel. Utawala wa Kizayuni unadhani kuwa usalama wake utaimarika kutokana na uanzishwaji uhusiano wa kawaida na tawala vibaraka za Kiarabu, na hali kadhalika kadhia ya Palestina itatengwa au kusahaulika. Lakini operesheni za vijana wa Palestina za kujitolea kufa shahidi zimeonyesha kuwa si tu kuwa kadhia ya Palestina haijasahaulika, bali hivi sasa ndiyo kadhia muhimu zaidi katika eneo. Nukta ya pili ni kuwa Wapalestina hawana matumaini tena na mamlaka ya ndani ya Palestina. Mahmud Abbas, rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina, amelaani operesheni hizo za kujitolea kufa shahidi za wanamapambano wa Palestina, huku akiwa angali anaonyesha matumaini kuhusu mazungumzo na utawala wa Kizayuni. Mkabala wa msimamo huo dhaifu, Hamas imetangaza kuunga mkono operesheni hizo za kujitolea kufa shahidi na ikatoa wito kwa Wapalestina kujitokeza kwa wingi katika msikiti wa Al-Aqsa kwa lengo la kuuhami msikiti huo, wito ambao uliitikiwa kwa wingi na Wapalestina siku ya Ijumaa. Nukta hiyo inaonyesha kwamba wananchi walio wengi Palestina wamefikia natija kuwa serikali ya mamlaka ya ndani inayoongozwa na Mahmud Abbas haitetei maslahi ya Wapalestina, na hivyo wamechukua hatua wenyewe kwa ajili ya kupambana na utawala haramu wa Israel. Nukta ya tatu ni kuwa Wapalestina wamefikia natija kuwa kinyume na propaganda zinazoenezwa, utawala wa Kizayuni wa Israel ni dhaifu sana kijeshi zaidi ya inavyodhaniwa. Vita vya siku 11 vya Gaza mwaka jana vilionyesha udhaifu mkubwa wa kijeshi wa Israel. Aidha, operesheni za Wapalestina za kujitolea kufa shahidi katika kitovu cha utawala wa Israel pia ni ishara kwamba mfumo wa kijasusi wa utawala huo ni dhaifu mno, kwani umeshindwa kutambua au kuzuia operesheni kama hizo. Kwa kubaini udhaifu huo, Wapalestina sasa wameimarisha azma yao ya kukabiliana na jinai za utawala wa Kizayuni kupitia mapambano. Nukta ya nne ni kuwa makabiliano yanayojiri yanahusu ardhi na utambulisho wa kidini wa Wapalestina, na ni wazi kuwa hakuna taifa lenye fahari linaweza kukubali utambulisho wake uhujumiwe na kunyamaza kimya. Wapalestina ni watu wenye historia ndefu na pia wana utambulisho wa kitaifa na kamwe hawawezi kulinganishwa na baadhi ya nchi ndogo za Kiarabu ambazo ziliundwa na wakoloni wa Magharibi katika karne iliyopita. Hivi sasa utawala wa Kizayuni wa Israel unafanya juu chini kuwapokonya Wapalestina utambulisho wao wa kidini, yaani msikiti wa Al-Aqsa, na pia utambulisho wao wa kiardhi, yaani ardhi ya Palestina. Ni wazi kuwa Wapalestina kamwe hawatakubali kupokonywa utambulisho wao huo. Katika hali ambayo utawala haramu wa Israel hauna utambulisho halisi wa kitaifa na muundo wake wa kijamii ni bandia, Wapalestina wana muundo wa kijamii ulioungana na halisi, na hivyo wana mshikamano katika kutetea utambulisho wao wa kitaifa. Nukta ya mwisho ni kuwa iwapo jamii ya kimataifa itaendelea kunyamaza kimya na kunyamaza kimya mbele ya jinai za utawala wa Kizayuni, hakuna shaka kwamba makabiliano baina ya Wapalestina na Wazayuni yatashadidi, hasa wakati huu wa kukaribia siku ya kimataifa ya Quds ambao huadhimishwa Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.